RubabaTV.
Nitawezaje kuanza kilimo nikiwa na mtaji mdogo? Hili ni moja kati ya swali ambalo linawasumbua watu wengi sana. Hususan vijana wanashindwa kuingia katika kilimo kwa sababu wakiamini kuwa wakiwa na mtaji mdogo basi hawezi kufanya vizuri katika kilimo chao. Sasa leo nikaona nilizungumzie hili swala na tuweze kujadiliana kwa pamoja ili tuweze kujua namna gani unaweza ukaanza kilimo ukiwa na mtaji mdogo, wala haijalishi una mtaji kiasi gani. Lakini cha msingi, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na kuwa kwanza kupata videos tunazoweka hapa ndani ya RubabaTV. Kilimo ni biashara kama ilivyo biashara nyingine. Kwa hiyo kivyovyote vile hatuwezi kuepuka swala la mtaji tukizungumzia kilimo. Na tunapoenda katika swala zima la kilimo, wengi wanafikiri na wengi wamekuwa na fikra mbovu wakisema kwamba ili uweze kufanya vizuri katika kilimo ni lazima uwe na mtaji mkubwa. Lakini ukiwaambia kueleze ni mtaji kiasi gani, wao wenyewe hawana jibu. Kiukweli ni kwamba sio lazima uwe na mtaji mkubwa, lakini ni lazima uwe mjanja na uwe na mbinu sahihi ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufanya kilimo, haijalishi ukiwa na mtaji wa shilingi ngapi. Sasa twende pamoja ili uweze kufahamu mbinu hizi tano au mbinu hizi chache zitaweza kukusaidia wewe kuweza kuanza kilimo bila kujalisha una mtaji kiasi gani. Mbinu ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukusaidia wewe ukiwa na mtaji mdogo ni kuanza na eneo dogo. Kwa sababu gani unatakiwa kuanza na eneo dogo? Ukiwa na eneo dogo ni rahisi sana kwa wewe kufanya management, tofauti na mtu ukiwa una eneo kubwa. Tuchukulie mfano mtu ukiwa na shamba la ekari moja na mtu mwenye shamba la ekari 10. Kwanza hata tukiangalia investment yake kivyovyote vile itakuwa ni tofauti, na mwenye ekari 10 itakuwa ni nyingi. Kwa hiyo kama una mtaji mdogo, hakikisha unaanza kilimo kulingana na kiasi chako cha mtaji. Kama unaweza kumudu vizuri eka moja, basi ni vizuri ukaenda, lakini kama unaweza kumudu eka 10, basi ni vizuri kuanza nayo. Lakini kitu kingine cha msingi au kitu cha pili ni zingatia kuanza na kilimo rahisi. Ninaposema hivi na maana gani? Namaanisha kwamba anza na kilimo kile ambacho hakina mahitaji mengi. Mfano, mtu ukiwa na mtaji mkubwa, ukiwa na mtaji mdogo, ni ngumu sana kuanza na zao la nyanya kwa sababu inahitaji vitu vingi, inahitaji mbegu, inahitaji mbolea, inahitaji madawa mengi, inahitaji management kubwa na vitu vingi ambavyo kivyovyote vile inaweza ikawa ni changamoto kwako kama wewe ni mkulima ambaye una mtaji mdogo. Lakini pia ukiwa na zao, tuseme chukulie mfano mahindi au alizeti ambayo hayahitaji vitu vingi au hayahitaji complication nyingi katika kufanya kilimo chake, basi itakuwa ni rahisi hata wewe mtu unaanza kilimo ukiwa na mtaji mdogo, itakuwa ni rahisi kwa sababu haitakusumbua sana. Lakini mbinu nyingine ambayo pia inaweza ikakusaidia wewe kama mkulima ambaye una mtaji mdogo, unaweza ukatumia kilimo mseto. Ninaposema kilimo mseto, linaweza ikawa ni neno geni kwa watu wengine. Ninaposema kilimo mseto ni kwamba unafanya kilimo cha mazao mawili katika eneo moja. Kwa mfano, wengine wanafanya kilimo mseto kati ya mahindi pamoja na maharage, lakini pia wengine wanafanya kilimo mseto kati ya mahindi pamoja na alizeti. Inategemea na eneo lako au namna gani wewe unaweza kufanya. Sasa hii itasaidia nini? Ni kwamba unapofanya kilimo mseto, kwanza itakufanya wewe mkulima uweze kupata mazao ya aina mbili, na kivyovyote vile itaweza kukuongezea wewe faida, kwa sababu ukiwa na mazao ya aina mbili basi hata kipato chako kinaweza kuwa kikubwa. Kwa mfano, mtu ana mazao ya mahindi na pamoja na mazao ya maharage ya kutosha, tayari atakuwa ameshaongeza thamani na anaweza akajipatia kipato kikubwa pale anapokuwa anataka kwenda kupeleka sokoni. Au hata tukichukulia mfano katika mtu ana mazao ya alizeti pamoja na mahindi, pia inaweza ikamuongezea kipato yeye kama mkulima. Kwa hiyo ukiwa na mtaji mdogo pia unaweza ukatumia mbinu hii na ikawa ni saidizi sana au ikakusaidia wewe katika kuongeza kipato. Lakini kitu kingine, watu wengi au wakulima wadogo wanapoingia kwenye kilimo huwa wanafeli kwa sababu wanakuwa hawafanyi makadirio ya gharama nzima ya kilimo wanachotaka kufanya. Tuchukulie mfano, labda mtu anataka kulima tikiti kwa eka 2 bila kujua kama ana uwezo wa kumudu au bila kujua kama ana uwezo wa kuhudumia tikiti katika eka 2. Ye moja kwa moja anaingia katika hicho kilimo na mwisho wa siku kumbe kipato chake hakimruhusu na huishia kupata hasara. Sasa wewe kama ni mkulima mdogo au ni mkulima unataka kuingia na ukiwa na mtaji mdogo, fanya juu chini au hakikisha unafanya makadirio ya gharama utakazotumia. Hakikisha unafahamu mbegu katika eneo hilo zitakuwa ni bei gani, na utafahamu kwamba katika shamba hilo linahitaji mbegu kiasi fulani na vitu vingine, labda inputs zingine. Hiyo itakusaidia sana kuweza kufahamu kwamba ni kiasi gani utatumia. Lakini pia itakusaidia hata katika kufanya comparison ya wapi utapata vifaa kwa bei nafuu. Mfano labda unakuta kuna sehemu unaweza ukapata majembe lakini ni bei kubwa, lakini kama ushafanya research ya bei za majembe, basi itakuwa rahisi wewe kufahamu kwamba kwa bei ndogo utapata wapi hicho kifaa. Hiyo itakuwa ni saidizi sana na ni moja kati ya mbinu ambayo wewe kama mkulima mdogo au ni mkulima mpya ni lazima uitumie katika kufanya kilimo chenye tija. Na kitu kingine cha mwisho ambacho nitakizungumzia, sina maana kwamba ni cha mwisho kabisa kwamba ukifanya hiki basi utakuwa umemaliza. Kuna vingi vingi na vingi, lakini hiki ni cha mwisho tu kuzungumzia kutokana na muda na nisikuchoshe wewe ndugu mpenzi mtazamaji. Kitu kingine ambacho wakulima wengi wanakosea au hawajui ni kwamba wanapopata faida baada ya kufanya kilimo kwa mara ya kwanza, basi wanaitumia hiyo faida katika kufanya mambo yao mengine. Na wanapoanza tena kilimo pia wanatafuta hela nyingine kufanya tena kilimo kwa gharama zingine. Moja kwa moja ukifanya hivyo utakuwa ufanyi kazi, I mean ufanyi kilimo kwa usahihi, kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kilimo ni biashara na biashara yoyote inahitaji investment, inahitaji muda, inahitaji smartness, inahitaji wewe kuwa serious. Kwa hiyo ili kuweza kufanya kilimo chenye tija, na wewe kama una mtaji mdogo ili unahitaji kukuza mtaji wako, basi ni vyema pale unapofanya kilimo na unapata faida, basi ni vyema hiyo faida yote usitumie katika mambo yako mengine. Na hata kama unaitumia mambo mengine, basi kiasi kikubwa cha faida utakayopata ni vyema pia ukainvest back katika kilimo, aidha katika kuongeza kilimo ulichokuwa unafanya au katika kuinvest katika kilimo kingine. Hiyo itasaidia sana kwa sababu itakuongezea experience, lakini pia itakuongezea kupenda kilimo, lakini pia itakuongezea na faida, kwa sababu ukiongeza mtaji na ukiongeza eneo pia hata faida utakayoipata pia itakuwa imeongezeka. Ni tumaini langu umejifunza na umefahamu, hata wewe kama ni mwanafunzi au ni mfanyakazi au ni mtu yoyote yule ambaye unataka kuingia katika kilimo, ukitumia baadhi ya hivi vitu vinaweza vikakusaidia na ukaweza kufanya kilimo chenye tija. Cha msingi, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na videos tunaweka hapa ndani ya RubabaTV. Naitwa Imani Rubaba na hii ni RubabaTV.